Kama tulivyoarifiwa muda mfupi uliopita kwamba tutasaini leo miradi sita. Miradi hii kama alivyosema wenzangu ni mradi wa usambazaji maji utakaoanzia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam hadi Bagamoyo. Mradi wa pili ni mradi wa kusafirisha maji kutoka Jet hadi Buza. Mradi wa tatu ni kazi ya usimamizi katika visima vya Kimbiji na Mpera. Mradi wa nne ni mradi wa usambazaji maji wa Kisarawe hadi Pugu. Mradi wa tano ni mradi wa maji katika mji wa Mkuranga, na mradi wa sita ni mradi wa kusafirisha maji kutoka Mlandizi hadi Chalinze. Kama alivyosema mtendaji mkuu kwamba miradi yote hii imegharimu takriban shilingi bilioni 114.5. Hongereni sana kwa kazi nzuri mlioifanya mpaka leo tumefika hapa tulipo. Ndugu zangu, kati ya miradi haya sita inayosainiwa leo, miradi mitano inatekelezwa kutumia pesa za ndani. Hili ni jambo kubwa. Toka tulipofika wizara hii tumeling'ang'ania hilo na tutaendelea kuling'ang'ania hilo kwamba lazima mamlaka zikusanye na lazima mamlaka ziweze kujenga miradi mingi kwa kutumia pesa za ndani. Hongereni sana kwa kulielewa hilo na kulisimamia vizuri wafanyakazi wote wa mamlaka hii DAWASA. Mradi mmoja ambao unafadhiliwa kwa mkopo wa masharti nafuu kutoka Benki ya Dunia. Ninapenda kuchukua fursa hii kuishukuru sana Benki ya Dunia, hasa Comrade Ian pamoja na Madam Bell kwa kazi kubwa aliyoifanya mpaka tumefika hapa tulipo. Ndugu zangu, leo tunashuhudia utiwaji wa miradi sita, lakini mradi ambao nitauzungumzia sana ni huu mradi unaofadhiliwa na Benki ya Dunia. Mradi huu umechelewa sana, lazima tukubali. Mradi huu financial agreement yake ulisainiwa siku moja na mradi wa Ubungo Interchange, kama mnaofahamu pale Ubungo. Mradi huu tunaosaini sisi leo, financial agreement yake ulisainiwa siku moja na mradi wa Ubungo Interchange pale Ubungo. Lakini Ubungo leo hii wako takriban asilimia 40 ama 35 ya utekelezaji. Sisi leo ndio tunaanza.